Tuitikie tu, na mimi nina jambo la kuambia. CCM oye! Katambi safi! Mama Samia oye! Reuben oye! UWT moto moto! Vijana viva, vijana viva! Ndugu mgeni rasmi, kaka yangu Comrade naibu katibu mkuu wa vijana taifa, kaka yangu Katambi, viongozi wangu wa mkoa na wilaya mlioko mahali hapa, wagombea na wananchi. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Salome Wycliffe Makamba. Najua wengi hatujaonana kwa muda mrefu kidogo, lakini leo nina machache tu ya kusema. Salome anapendeza, hapendezi? Wanasema hivi, wataalamu wanasema hivi, ukishindwa kupambana nao, ungana nao. Ukishindwa kupambana nao, ungana nao. Hivi wewe, tulikuwa tunalia hapa hatuna shule ya sekondari na shule imejengwa. Utaweza kupambana na CCM wewe? 2020 tulikuwa tunalalamika hapa, hatuna hata soko kula gorofa. Mama Samia amejenga. Utaweza kupambana na CCM kweli? Unajua Katambi, 2020 kuna wakati nilikuwa nafika najiuliza, hivi mimi ni mwanamke au mwanaume? Mapambano yalikuwa ni makali kweli kweli, si ndio jamani? Lakini leo tunazungumza hapa, watoto wa kike wanaotoka Lubaga hawana sababu ya kwenda shule ya Uhuru, hawana sababu ya kwenda shule ya Jomu, wanasoma hapa hapa Lubaga. Tumepunguza mimba na ndoa za utotoni kwa watoto wa kike. Mama Samia oye! Ndugu zangu, sisi hapa tulikuwa na kilio kikubwa sana, ndugu naibu katibu mkuu. Ndugu zetu walikuwa wakifariki hapa, miili ya ndugu zao inakataliwa kutolewa hospitali kwa sababu wameshindwa kulipia gharama za matibabu. Leo tunazungumza hapa, mgombea urais anasema akiingia madarakani, Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya siku 100 atahakikisha ni marufuku mwili wa ndugu yetu kuzuiwa hospitalini kwa sababu tumeshindwa kulipia gharama za matibabu. Wataweza kweli? Wataweza kweli? Tumepata bahati hapa Shinyanga, tunaye naibu waziri kaka yangu Katambi, na kipindi chake chote alichokuwa bungeni alikuwa mtu akiwa na shida ya wizara yake anapokea simu, anajibu na anatatua kwa wakati. Mama Samia kwa kuliona hilo akasema ndani ya siku 100 za kwanza atakazoingia madarakani atahakikisha anaweka mfumo ambao mawaziri wote, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanapokea simu, wanajibu hoja za wananchi papo hapo bila kuambiwa jambo lako litafuatiliwa au linafanyiwa kwa kazi. Wataweza kweli? Natamani niongee mengi na nyie, lakini nawaambia kitu kimoja. Tunayo nia na sababu ya kumpa kura zote kaka yangu Reuben awe diwani wa kata ya Lubaga, na tunayo sababu ya dhati ya kumchagua Patrobas Katambi awe mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Na tunatuma ujumbe kwa Watanzania wote kwamba sisi Shinyanga tuko tayari kuingia kwenye historia kwa kupiga kura nyingi za kishindo na kushika nafasi ya kwanza kwenda kumweka na kumchagua mwanamke wa kwanza kupigiwa kura na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katambi anataka kuona kura zake kama tumekubaliana. Wale wanaotaka kupendeza kama mimi wanyooshe mikono juu. Kina baba wanaotaka kuendelea kuenjoy ndoa zao, nyoosha mikono juu.
Wengine.
CCM tunaipa.
CCM oye! Sasa yuko mmoja anahangaika kupambana Katambi, na wakati alipata ile kata ya Ngokolo kupitia upinzani akashindwa kufanya chochote.